Mamelodi imempata. Mtafuzu kwenda nusu.
Wanasema kila kitu ni mipango. Unajua hata unapotoka nyumbani kwako kile wanasema lazima uweke mipango thabiti kwamba naenda sehemu fulani na nitarudi kile nilichokwenda kukitafuta kama nilivyotoka nyumbani nikiwa nimeweka mipango. Sasa tulikuwa tunamtaka ASEC Mimosas, mwisho siku wametuma Mamelodi Sundowns. Sasa Mamelodi Sundowns ukija kwenye uchambuzi wa asilimia wa watu ambao wanazungumzia mpaka sasa hivi, asilimia kubwa wanampa ujiko Mamelodi Sundowns, wanamsahau Yanga. Alafu wanaisahau Yanga kwenye mechi ambayo walikutana na Belouizdad. Hivyo hivyo walikuwa wanatubeza, anasema Yanga alipigwa chuma tatu dhidi ya Belouizdad kwenye mechi ya kwanza kabisa tuliocheza kwao. Je, kuja Benjamin Mkapa, je, Yanga atamweza Mamelodi Sundowns ambayo tayari Yanga yupo kwenye majeruhi? Ina maana sasa hapa ili aweze kuvuka Yanga, ina maana inampige chuma nne kwa kuendelea, na hapo siruhusu goli. Lakini wakiangalia ule mwenendo wa chuma zile, tuje tumpige Belouizdad chuma nne, na ukimwangalia Belouizdad ni bingwa wa michuano ya CAF karibu mara tatu. Sasa watu wakali wanaibeza Yanga. Mwisho wa siku sasa tulipokuja kukutana na Belouizdad pale Benjamin Mkapa, tukaenda kuishangaza dunia, tukamwamba chuma nne. Mwisho wa siku tukasababisha mpaka mtafaruku mkubwa ndani ya ile klabu, wakagombana kweli kweli mpaka kafukuza ile nani yule kocha. Mwisho wa siku sisi tukaingia robo finali. Hatimaye robo finali watu tulikuwa tunaupigia ujiko sana, hata mashabiki wa Yanga walikuwa wengi walikuwa wanamtegemea ASEC Mimosas. ASEC Mimosas tumemkosa, kaja Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns mara mshapangwa sasa. Hapa kinachotakiwa ni kujipanga kuelekea mechi ya tarehe 30. Na hizi zipo tatu basi, zipo tarehe 29, 29, 30 kwa 31. Sasa madam tushapangiwa na Mamelodi Sundowns, basi nitakuwa sasa tuandae mipango thabiti kama ya Belouizdad. Tukiweka mipango thabiti kama Belouizdad tulivyoingia Benjamin Mkapa kwamba lazima afe na Mamelodi anakuja kufa mapema tu. Kila kitu ni mipango.
Mamelodi amewekeza sana mzee, afu kikosi chake so uwezo ukakilinganisha na Yanga.
Yes. Umo umo, kwa sababu nikiangalia ambao kwenye michuano ile ya kimataifa amekwenda kucheza na Al Ahly, sio alishinda goli moja, amecheza dhidi ya TP Mazembe akatoka naye sare, ambao TP Mazembe mimi nilipokutana kwenye klabu bingwa nilimwambaga chuma tano Benjamin Mkapa kwake nikamlamba tatu kule, kwa maana michezo miwili nikamlamba chuma nane. Sasa huyu alitoka naye Mamelodi Sundowns chuma ngapi? Alitokaga sare. Alafu Mamelodi Sundowns nikivuta picha kwenye miaka ya nyuma, nimekwenda kwenye kumbukumbu zangu mwaka 2001 mechi ya kwanza tulicheza na Mamelodi Sundowns, si ndio hivyo bwana? Mechi ya kwanza wametupiga 3-2, na maana yeye kanifunga chuma tatu, mimi nikapiga chuma mbili, kwa hiyo 3-2. Mechi ya mwisho ambayo tumecheza na Mamelodi Sundowns nikiwa mimi mwenyeji, tukatoka 3-3. Kwa hiyo yule mimi kwangu sio mgeni kivile kama watu wanavyofikiria. Sasa
Hebu wakumbushe mmecheza mwaka gani?
Mwaka 2001 na Mamelodi Sundowns tumecheza naye tukiwa nyumbani kwake tukatoka 3-2, yani amenipiga 3-2. Tulivyokuja Benjamin Mkapa nikiwa mimi mwenyeji tukatoka 3-3. Sasa Mamelodi Sundowns hata yule kocha ambaye juzi ameulizwa wakati amecheza kwenye ligi ya kwao ametoka sare, ameulizwa bwana umetoka sare kwenye mechi hii, alafu tarehe 30 kwa 31 unakwenda kukutana na mabingwa wa nchi ambao ni from to Tanzania ambao ni Yanga. Je, utatoka katika mechi hiyo? Akasema kwanza hiyo Yanga mnaoizungumzia kwangu mimi sijui. Yani kocha wa Mamelodi Sundowns anakuambia sisi hatujui. Sasa anashindwa kuvuta picha. Mimi naitwa Dar es Salaam Yanga Africa, yani katika ukanda huu wa Afrika asiyejua Yanga ni nani awaulize wezie. Wakija wakitia maguu kwa miaka hii karibuni, mimi nimekuwa tishio mpaka Afrika Mashariki na Kati. Kwanza ukianzia kwanza hata kwenye unaposema umewekeza, hata si wenyewe tumewekeza. Tumewekeza kivipi? Mpaka sasa hivi mpaka rais wa klabu anaitwa rais wa vilabu vyote Afrika, Engineer Hersi baba, alafu nasema mimi sijawekeza kaka, alafu na mpuuzi mmoja anakuambia si hatujui. Sasa kama hatujui, subirieni tarehe 30 tarehe 31 muone Mamelodi Sundowns utakachomfanya wale. Yaani tunakwenda kwenye ule msemo tunasema tunaitaka nusu finali. Yaani Mamelodi Sundowns tukienda na hii kwamba tunaitaka nusu finali, bwana Mamelodi Sundowns anakufa. Alafu nikiangalia zile jezi zile, unajua watu wanaiogopa ile timu kwa sababu ni bingwa wa michuano ile iliyochipuka kama uyogo Afrika, wanaita nini sio Afrika nini sijui. Watu wanasema kwamba eti ni bingwa michuano ile, ndio maana wanamuogopa. Nimekwambia nikiangalia ile jezi ya Mamelodi Sundowns tunakwenda Benjamin Mkapa, mimi nachukulia kama anaenda kucheza na Toto Afrika ya Mwanza. Yaani unajua siku zote nakwambia nyoka ana sumu yako ndio unaokuua. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns ndio twende tarehe 30 tukiwa tunasema tunaenda kucheza na Toto Afrika, tusichukulie kama Melody watu wanavyoizungumzia. Unajua watu bwana, ukiwa unasikiliza sikiliza sana Yaani wanaweza kukutisha usiende uwanjani. Lakini mimi nimekwambia tukienda na msemo ule kama tulivyombatua yule nani Belouizdad. Eh bwana, tunakwenda tunamkunguta mapema. Na yule nitakuwa tuende tukambutue si chuma ya chuma tano ili tukaenda South Africa wewe twende tuka relax. Hao wachambuzi wa michongo wa kibongo bongo, unajua hata kwenye mechi ya Belouizdad walikuwa wanatucheka hivyo hivyo. Mwisho wa siku tulivyomwamba nne pale wakageuza kwa wanasema Yanga yapiga Mpemba, Yanga yapiga nani wale watu wa kutoka Kondoa nani wale Warangi. Kwa wameshabadilisha, ndio maana nimekwambia wachambuzi wa michongo wa kibongo wapo kama bunduki ya askari, mbele chuma nyuma mbao. Kwa hiyo sasa naomba tukamatie, tunakwenda kwenye mchezo wa tarehe 30 tukiamini kusema nani yule Mamelodi yuko vizuri, sio hivyo? Lakini tutakapomkunguta hiyo tarehe 30 wasije kabadilisha kauli wakasema Yanga yapiga kibonda ambao ni Mamelodi. Maana sasa hivi watu kila mechi tukijaga sisi Yanga kucheza wanatubeza sasa, nakwambia Yanga mechi ya toboi, lakini tukimdunda mtu tano tutasikia tumepiga kibonde. Lakini
Turudi ligi kuu sasa. Juzi mmepiga mtu tano. Inasemekana ni wa nyumbani yule wa kwenu, ndio maana mmempiga tano zile.
Sasa ndugu zanguni, huyo mtu anayesema, mimi najua anazungumza maneno kwamba tumepiga mtu wa nyumbani EF, wanasema sijui timu ya nani sijui. Kwani mimi najiuliza, huyo anayezungumza kama tumetembeza bahasha. Maana sasa hivi ukiingia mtandaoni tangia juzi tumemkunguta yule nani EF, wanasema bahasha imetembea, wewe wanasema tumepiga kibonde. Kwani anayezungumza maneno kwamba tumetembeza kibasha, kwani yeye tarehe 5 tulimwamba chuma ngapi? Si 5. Kwa hiyo ina maana anajizima data yeye mwenyewe avute kumbukumbu, yeye tulimwamba ngapi? Si 5. Je, na yeye tulimtembezea bahasha? Alafu ukisema nimempiga kibonde, tunakunda yeye mwenyewe, tunakuja tena tarehe 5 na yeye mwenyewe tarehe 5 nilimwamba ngapi? Si 5. Je, na yeye mwenyewe kibonde tumweke kwenye kundi la vibonde? Kwa hiyo tuambie sisi mtu ambaye kwanza sisi tunavyoingia uwanjani hatusemi kwamba tuna mechi ya kisasa. Sisi tunaingia uwanjani kwamba tunakwenda kuchukua point 3 muhimu, ila ukiingia kwenye 18 tunakuamba 5. Kwa hiyo hata mtoto wa Mudi mwenyewe tunakwenda siku ile tarehe 5 wakawa wanatubeza hivyo hivyo. Mwisho wa siku tukamkunguta 5 tena, tukasababisha mtafaruku mkubwa ndani ya klabu. Tukamkunguta 5 mpaka yule kocha wao Robert mwenye jina Jebes Kamogogo wakamtimu mbali. Unaona pale. Kwa hiyo sisi ni mabingwa mpaka sasa hivi tushatimu kwenye, ukija kwenye ligi kuu tushamtimua yule kocha Robert mwenye jina Jebes kama Mgogo, mtoto wa Mudi yule. Ukija kwenye klabu bingwa tushamtimua yule kocha wa Belouizdad. Kwa hiyo sisi ni mabingwa kumkunguta mtu 5 na kumgudua mbali yule kocha. Kwa hiyo sasa kwenye mechi ambao wanasema ya EF wanasema ni mtoto wetu. Kwani anayemiliki ile timu ni kiongozi wa Yanga jamani? Kwa sababu wanaposema kwamba ni bahasha, hawa wote tunaowabutwa butwa, kwani 5 zilianza kwa EF? Ni wahesabie nani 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 nani, ukienda kule nani kule
Goli la Max Nzengeli inasemekana alikuingia.
Nimekwambia watoto wa Mudi kwanza, situambie goli nani, goli la Max Nzengeli likuingia. Tuambie hata wao kwenye michezo yao mingi sana na bebwa, hata ile mechi waliocheza dhidi ya Singida Big Star magoli yote matatu offside. Kwanza goli la kwanza la Mchongo, goli la kwanza lile la Saido lile offside, goli la pili nalo offside, goli la pili lilikuwa la penalti, ile penalti Mchongo ile hivi, yule alikwenda lilala, sawa, alikwenda lilala kwa ule mpira wanakuambia ameslide, wataalamu wanakuambia ameslide. Sasa alivyolala siku zote mikono uwezi ukalala ukaifanya hivi, lazima ujitanue hivi. Ule mpira ukaenda ukagonga mu. Kwa mpira umefuata mkono, sio mkono umefuata mpira, unaona pale. Kwa hiyo tuambie goli la pili penalty mchongo, goli la tatu penalty mchongo. Sasa kama ungekuwa na kikosi bora wangejikakamua wapige 5 kama sisi. Mbona tumeona kipindi cha pili wamepelekewa moto na wale Singida, ulimi umewatoka kama nyoka hapa. Angalia wale mashabiki wenyewe kwenye majukwaa muda wote wamekamata mioyo. Mpaka sasa hivi ukiwasikiliza hata kwenye maredio wanapopiga simu kwambia watoto wa Mudi kipindi cha pili wanakata moto hatari. Wamepelekewa mpira wanakwambia ulimi umewatoka kama ndala hapa.
Sawa, Geita leo mnacheza naye. Anakufa tano naye.
Na Geita nikimsikiliza ule msemaji wao, sijui kocha wao anasema 5 ni huko huko kwa wengine wengine, ila kwetu sisi kwao yani wanasema 5 haiwezekani. Tuambie wale wengine wote walokula 5 5 wale wote walikuwa wanasema hivyo, wakamwambia 5 mwisho huko huko. Lakini tukiingia hapa Chamazi, afu uwanja sasa hivi unaitwa wazee wa 5 sasa hivi. Yaani tukiingia sisi tutasikia wazee wa 5 wanakuja hao. Kwa hiyo Geita Gold hata mwenyewe. Unajua sisi kwanza ndio maana nakwambia domo la ponza kichwa. Unajua sisi wakati tunaongea vizuri vizuri kwamba unavyoulizwa kwamba bwana kesho nakwenda kukutana na Yanga. Je, unauchukuliaje huo mchezo? Ukiongea kama nakwenda kukutana na bingwa wa nchi, bingwa ambaye anakwenda kutangaza muda, nakwenda kukutana na timu kubwa. Tumekusamehe sana 2 3. Lakini unavyosema unasema 5 huko huko. Mwisho wa siku tukiingia uwanjani baba tena ikipigwa ile la tatu tunaambia bado 2, na kweli utasikia la 4, alafu tunasema bado 1 5, unasimamisha mnara. Kwa hiyo unaelewa na mwenyewe mwenyewe. Tena naweza nikasema tunataka leo tusimamishe mnara mwingine ili tuendelee kuperuzi vizuri kuelekea siku ya Jumapili tutakapokutana na wauza lamba lamba eka wafunga madirisha Azam.
Sawa, hizi bunduki za nini unatutisha?
Hizi bunduki bwana kwenda kuwachangamsha wale ambao tunaona kidogo wamezubazuba mjini. Unajua wale wazubazuba mjini wale bila kuwachangamsha na kitu kama hiko unaonekana bado. Yaani mnawawamba
Kina nani hao?
watoto wa Mudi, maana watoto wale bila kuwachangamsha na kitu kama hiki. Bado hajakaa sawa. Hii na mayai ya kufa mtu anaenda anachangamsha.
Hii ndio Yanga kaka. Nakwambia hatuwezi, unajua ifikie mahala tuishi katika nchi hii, tuishi kwa kuheshimiana. Hatuwezi kuishi kama kale, mtoto ndevu, baba ndevu, mama ndevu. Haiwezekani. Mkubwa baki kuwa mkubwa tu. Ndio maana nimekwambia nikwambia kitu. Unaona hii ligi yote hii sasa hivi ni mechi tangia ilivyotangazwa robo finali, kila mechi sasa hivi sisi ni warm up. Warm up ya kwanza hii hapa dhidi ya Geita. Warm up ya pili dhidi ya Lambalamba siku ya tarehe 17. Tena unaona mpaka akakimbia uwanja, ni jinsi gani uwanja wa, yani uwanja wa kwake lakini kaukimbia. Mimi na uwanja huko. Mimi sina uwanja. Nitakuwa tumfuate yeye mwenyewe nitakuwa tumfuate huko siku ya tarehe 17. Lakini unaona yeye mwenyewe akiangalia zile tano tano zetu tunadondosha container. Yeye mwenyewe kaukimbia uwanja na sika kaupeleka Benjamin Mkapa kule. Sasa kimbia sikimbie. Baba kifo kikimbiliki. Tunaenda tunamwamba kule kule. Tena mechi na yenyewe warm up. Ikija mbele mechi nyingine tena warm up. Tunayemtaka zaidi zaidi Mamelodi Sundowns. Huku kwenye ligi huku kote huku napiga warm up tu kaka.
Shukrani sana.